Liwe liwalo, sisi ni Wakristo na tumesimama kumi kumi. Vile tuliambiwa, hapo ndio tulivyo, kwa sababu Uhuruto hatujasikia imekufa, na kama ilikufa tuambiwe kaburi yake ni hii, ilizikwa hapa. Lakini hapo ndio tuko na tunasema sisi ni Wakristo, hatuwezi kukula cha mwenyewe alafu tumdanganye ikifika yake. Hiyo soko ambaye tuliambiwa 2012, na mnajua serikali ya Jubilee iliundwa Nakuru, kweli urongo? Mnakumbuka mahali kofia zilichenjiwa hivi? Si ni Nakuru? Vile mmeambiwa na Mama County ni kwamba Nakuru ikisneeze mjue Kenya imesneeze. Lakini sasa imetulia. Sisi tumekuja sikukuu kwa Deputy President, rafiki yetu. Tuko hapa kuambia ya kwamba tumesimama pale pale tuliambiwa 2012. Asanteni sana, Christmas mzuri.
Walishikana na Uhuru wakatuunganisha, wakaleta amani Kenya, na wakawa na handshake ya ukweli, si handshake ya ukora. Tuko pamoja hapo? Sasa sisi tuko hapa kushuhudia kazi rais na naibu wake wamefanya, na tumekuja kuwaambia hapa Uasin Gishu, let us support His Excellency the President and the Deputy President. Aki, mtatusamee wengine hatuwajui. Mtatusamee jameni. Mtatusamee hapo. Tuko na rais na tuko na naibu wake William Samoei Ruto. Na sisi tunaambia wenzetu wale wahubiri wa giza, tunajua agenda ya rais na tunajua the big four agenda the president has for this nation. Na tuko hapa tutawasupport, na pia tumesimama imara. Tumesema vile rais amesema tuna support BBI. Lakini naona wenzetu wamekasirika vile sisi pia tumeamua kusupport BBI. Tutaisupport na tunaomba Mwenyezi Mungu asimame na viongozi wetu wawili, rais na naibu wake, watusaidie kujenga nchi. Christmas yetu tutanunua kuku tupeleke kwetu. Na hata nyinyi mtakuja Njoro, hata mimi tukiweka karoti zetu hivi, mahindi yetu na vitu yetu huko, si mtakuja?
Na hii si siasa, hii ni mambo ya maendeleo ambayo tunafanya na vijana, tunafanya na kina mama, tunafanya na wale watu wasiojiweza katika mwili yao. Ni mambo, I mean, it is serious business. Mlipotuchagua tukasema tutarudi kufanya kazi na nyinyi. Kwa hivyo mtu akiongea kusema ati ni wamama ni mrengo ya kisiasa ya mtu fulani, ni uongo mtupu. Hii ni mambo ambayo tunafikia kina mama, tunafikia vijana, tunafikia wale watu wasiojiweza, kuwasaidia kwa kuwapatia mambo mbalimbali. Sholei alipatiana machines ya kuosha magari, akapatiana gas cookers, akapatiana mashine ya kushona manguo, akapatiana vitu mingi sana. Sio ni maendeleo? Mi siasa leo no? Na hata kama ni siasa ni sawa, ni siasa mzuri, sababu siasa mzuri ndio maisha. And it is our prayer. Ni prayer, sababu kitabu ya Mungu inasema wacha maombi yako ijulikane mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni maombi yetu awe president wetu. Na tuna imani kwamba unapoomba kitu yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu nashika imani kwamba itakuwa ni ukweli. Kwa hivyo imani yetu na maombi yetu ni kwamba His Excellency the Deputy President Dr. William Samoei Ruto will be our fifth president. Hii si bila kuchanganya maneno, he is our fifth president. Amen. Amen.